Watu wawili wa familia mbili tofauti wamefariki dunia mara baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu katika eneo la Mabatini, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo kamanda Mutafungwa ameongeza kwa kusema kuwa watu hao walifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando na Sekou Toure kwa nyakati tofauti mara baada ya kuanza kutapika na kuharisha kutokana na kula chakula mboga aina ya uyoga. Waathiriwa wengine wa tukio hilo wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza bado linaendelea na jitihada za kumtafuta mtu aliyewauzia uyoga ili aweze kuhojiwa. Lakini pia jeshi hilo linatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kuwa makini na baadhi ya vyakula visivyofaa. Huyu hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akitoa ufafanuzi juu ya tukio hilo.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa taarifa juu ya tukio la vifo vya watu wawili ambavyo vimetokana na watu hao kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu. Chakula hicho ni mboga aina ya uyoga. Ni kwamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu ambapo binti ambaye anaitwa Maua Mwilikwa ana umri wa miaka 10, huyu ni mkazi wa eneo la Mabatini hapa jijini Mwanza, alipoteza maisha katika hospitali ya rufaa ya Bugando majira ya saa 11 za alfajiri. Na Thomas Thomas ana umri wa miaka 18, huyu ni mkazi wa Mabatini, pia alipoteza maisha akiwa anapata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure siku hiyo hiyo ya tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya saa 8 za alasiri. Watu hao walifikishwa katika hospitali hizo kwa matibabu baada ya kuanza kutapika na kuharisha kutokana na kula mboga aina ya uyoga. Aidha, waliopoteza maisha wametoka katika familia mbili tofauti. Familia ya kwanza ni ya mtu mzee mmoja anaitwa Mzee Zuberi Msabaha. Huyu ana umri wa miaka 70 na mkazi wa Mabatini Kaskazini. Huyo mjukuu wake ambaye anaitwa Maua Mwilikwa ambaye ana umri wa miaka 10 mkazi wa Mabatini ndiye amepoteza maisha. Familia nyingine ni ya Eva Jonas, huyu ana miaka 47 mkazi wa Mabatini Mashariki, ambapo katika familia hiyo ndipo alipotoka huyu mtoto mdogo ambaye kijana ambaye anaitwa Thomas Thomas mwenye umri wa miaka 18. Familia hiyo ya Eva Jonas ambaye ana umri wa miaka 47 mkazi wa Mabatini Mashariki, waliokula chakula pamoja na hiyo mboga aina ya uyoga walikuwa ni watu 7. Lakini mmoja huyo ndo akawa amepata shida kubwa ambaye anaitwa Thomas Thomas ambaye ni mtoto wa Eva Jonas na kupelekwa katika hospitali na hatimaye akaweza kupoteza maisha wakati akiendelea kupata matibabu. Watu wengine ambao wanaendelea kupata matibabu kwa sababu na wenyewe baada ya tukio hilo wamekuwa wakijisikia afya yao sio nzuri. Ni majina yao ni haya yafuatayo. Wa kwanza anaitwa Maua Ibrahim, huyu ana umri wa miaka 56, ni mkazi wa Mabatini. Mwingine ni Eva Jonas miaka 47, mkazi wa Mabatini. Edina Thomas miaka 20, John Thomas miaka 15, Tomison Thomas miaka 13, mwanafunzi wa kidato cha kwanza Mtoni Sekondari. Mwingine ni Glorious Simon mwaka mmoja na Alfan Selemani miaka 14, mwanafunzi. Na hawa wanatibiwa katika hospitali ya Bugando. Hali zao zinaendelea kuimarika, ingawa walifikishwa pale hali zao zilikuwa sio nzuri sana. Sasa hivi tunapata taarifa kutoka hospitali kwamba hali zao zinaendelea kuwa nzuri, lakini na wenyewe walipata changamoto kama ambazo ziliwakuta hao wengine ambao walipoteza maisha. Imedaiwa kwamba watu hao walikwenda kununua hiyo mboga katika magenge yaliyoko jirani na makazi wanayoishi kutoka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa akiuza uyoga, ambaye hata hivyo walikuwa wamezoea kununua uyoga kwenye eneo hilo na kutoka kwake. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta huyo mtu ambaye ameuza huyo uyoga aweze kuhojiwa ili tujue huyo uyoga ameupata wapi ambao ameuzia watu Na kuleta madhara. Lakini kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunazidi kutoa tahadhari kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuchukua tahadhari na kujiridhisha na mboga na vyakula ambavyo wanavinunua mitaani kabla ya kuanza kuvitumia kama mboga. Lazima wachukue tahadhari na kujiridhisha kuhusu usalama wake.